Habari za wakati huu, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Timu ya soka ya taifa Tanzania Taifa Stars imeiondosha Kenya The Harambee Stars kwa mikwaju ya penati 4-1 na hatimaye kutinga raundi ya pili na ya mwisho ya mchujo wa kuwania tiketi ya kufuzu fainali za mataifa bingwa Afrika maarufu kama CHAN mwezi Januari mwakani huko Cameroon. Taifa Stars iliyokuwa ugenini Moi Kasarani ilikuwa na hesabu za kutafuta ushindi wa heshima baada ya mechi ya kwanza kumalizika kwa sare ya bila kufungana kabla ya dakika 90 za mechi ya marudiano kumalizika kwa mtindo huo huo na hatimaye changamoto ya mikwaju ya penati kuitoa Tanzania kimasomaso. Taifa Stars imeshinda penati zake zote nne ilizopiga, wakati wapinzani wao The Harambee Stars wakipata penati moja tu kati ya tatu walizopiga ambazo zimeshuhudia mlinda mlango wa Tanzania Juma K Juma akijizolea sifa kwa kuokoa mchomo mmoja. Lakini raundi ya pili ya mchujo Taifa Stars itacheza dhidi ya Sudan inayonolewa na kocha wa zamani wa Simba Zdravko Logarusic, wakati Uganda The Cranes yenyewe ikitaraji kukutana na Burundi Intamba Murugamba kwenye mbio za kufuzu kwenye ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, na mechi hizo zitachezwa kati ya Septemba 20 na 22, mechi za mkondo wa kwanza. Lakini pia Tanzania kwa mara nyingine tena imegeuka gumzo huko Afrika Kusini baada ya kuandika rekodi zaidi ya moja katika michuano ya kombe la COSAFA kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20 inayoendelea. Kiungo Diana Msemwa mechi ya pili mfululizo anatunukiwa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mchezo, ikiwa ndiyo timu pekee iliyoalikwa kushiriki mashindano hayo ambayo yanahusisha nchi wanachama wa COSAFA. Tanzania tayari imejihakikishia kucheza hatua inayofuata ya nusu fainali. Rahabu Fredi na maelezo kamili.
Timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 imetinga nusu fainali ya michuano ya kombe la COSAFA inayoendelea nchini Afrika Kusini baada ya kuitandika Eswatini mabao 8-0. Ushindi huo ni wa rekodi ya mashindano msimu huu baada ya Tanzania kuwa timu ya kwanza kufunga mabao mengi zaidi ndani ya mechi moja. Lakini pia mchezo huo imeshuhudiwa rekodi nyingine ya kushuhudia hat-trick ya kwanza mashindano iliyofungwa naye Asha Masaka, mshambuliaji wa Tanzania aliyefunga mabao matatu peke yake kwenye mchezo huo, huku mabao mengine yakipachikwa wavuni na Irene Kisisa, Esther Mabanza, Shamimu Salum na Enekia Kasonga aliyefunga mabao mawili. Tanzania imekuwa na mfululizo mzuri msimu huu wa mashindano baada ya leo kushinda mabao 8-0 dhidi ya Eswatini, ikiwa ni siku chache tangu watoke kuifunga Botswana magoli 2-0. Tanzania itamaliza kibarua chake cha kundi B dhidi ya Zambia Agosti 6, mchezo utakaoamua kinara wa kundi B kwa kuwa wawili hao wote wameshinda mechi zao mbili za awali. Timu nyingine zinazoshiriki michuano hii ya kombe la COSAFA kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20 ni Namibia, Msumbiji, Zimbabwe, Afrika Kusini na Botswana. Kwa mujibu wa ratiba, mashindano haya yatafikia tamati wikendi ijayo, huku timu zikianza safari kurejea makwao Jumatatu ya Agosti 12.
Tugeukie tamasha la wananchi, kwa maana tamasha la siku ya wananchi kwa mara ya kwanza limefanyika kwa mafanikio makubwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo kupitia tamasha hilo klabu ya soka ya Yanga imetambulisha wachezaji wake itakaowatumia msimu mpya wa mashindano. Mohamed Mohamed anakuja na simulizi ya matukio kwenye hafla hii.
Yanga imeandika historia mpya baada ya kuanzisha Siku ya Mwananchi ambayo rasmi ilianza Julai 28 kama wiki ya Mwananchi, ambayo iliambatana na kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kutoa misaada, kufanya usafi kwenye hospitali mbalimbali hapa nchini. Agasti 2 mwaka huu, ndani ya wiki ya Mwananchi, Yanga ilizindua jezi rasmi za timu hiyo ambazo zilipokelewa sokoni kwa mwitikio mkubwa kutokana na ubora wake, hali iliyopelekea jezi hizo kuuzika na kumalizika mapema, huku mashabiki wengine wakiacha oda ya kuletewa jezi hizo pindi mzigo mwingine utakapofika. Kilele cha Siku ya Mwananchi kimefanyika huku kiambatana na matukio mbalimbali, ambapo tukio la kwanza ilikuwa ni mechi kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava na wasanii wa sanaa ya maigizo Bongo Movie, mechi ambayo ilimalizika kwa Bongo Flava kupata ushindi wa goli 1-0.
Mchezo sawa ulinzi huko anakwenda kumiliki sasa, nzuri sana ile pale Rich One. Haya, mwamuzi ameacha hiyo, anakwenda Juma Juni, nafasi goli linapiga mia wanaweka ndani.
Baada ya mchezo huo, nahodha wa Bongo Movie Vincent Kigosi Ray na Madee Ali wa Bongo Flava walizungumzia mchezo huo jinsi ulivyokuwa.
Dakika zilikuwa ndogo kwa sababu tu dakika 15 30, maana dakika zilikuwa chache, lakini zingekuwa nyingi nadhani tungegolisha goli na tukaongeza goli la pili.
Hata hizo dakika chache zenyewe anazosema Ray, zile dakika 5 za mwanzo tu tayari Ray kashatepeta. Kwa hiyo hata zingekuwa nyingi nafikiri asingeweza kufanya chochote.
Hatuja kuona leo ukiingia hapa ndani ya uwanja, vipi?
Mimi leo nimekwenda kama kocha. Kwa hiyo nilikuwa niko na kamati yangu nje tunatengeneza namna gani tutawafunga mabwana, na ndio kitu ambacho kimetokea.
Tukio lingine lililovuta hisia za vijana wa zamani ambao ni wazee wa sasa ni mchezo kati ya Yanga Veteran na Pamba Veteran, ambapo nyota wa zamani waliowika hapa nchini walipata fursa ya kukumbushia enzi yao. Mchezo wa kongwe hao ulimalizika kwa Yanga Veteran kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba Veteran, bao ambao lilifungwa na mkongwe Edibily Jonas Lunyamila kwa mkwaju wa penalti.
Lunyamila yuko peke yake sasa, anaingia tali, anawekwa chini, refari anasema ni penalty, anakwenda kupiga penalty Edibil Jonas Lunyamila, sambamba kabisa na gozi la ng'ombe. Goalkeeper Saidi Kindamba pelekwa pale, go!
Edibily Lunyamila anaturudisha enzi zake na anatupia ndani ya nyavu.
Mimi huwa sipigi penalty kwa sababu nakumbuka mpaka naingia Yanga mimi ndio nilikuwa special kupiga penalty. Kwa hiyo walivyoniambia nikapige sikuwa na wasiwasi.
Tunashukuru sana viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga wa zamani kukumbuka kama Pamba ya Mwanza ilikuwepo na wachezaji bado wapo, kwa kutuunganisha kuja katika sherehe zao hizi.
Tukio lililokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Yanga nchi nzima ni kutambulishwa kwa kikosi kipya cha timu hiyo, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa utambulisho.
Shangwe kwa golikipa namba 1 Tanzania, golikipa namba 1 wa Yanga.
Makofi mengi washikawe, washikawe, washikawe.
Wananchi, wananchi, kutoka Rwanda APR, huyu hapa tegemeo lao, fundi wao ametua Jangwani, Issa Bigirimana. Naomba tupige shangwe kwake.
Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla katika hafla hiyo ya siku ya mwananchi amemzawadia jezi ya Yanga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa awe mgeni rasmi lakini ameshindwa kufika kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Jezi hiyo imepokelewa na Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amesema Yanga imefanya jambo kubwa linalopaswa kuigwa na timu nyingine.
Kwa hiyo nitamkabidhi Mheshimiwa Waziri jezi ambayo atamkabidhi Mheshimiwa Rais leo jioni. Asante sana.
Na washukuru sana wana Yanga kwa kutambua kwamba rais wenu naye ni mwanamichezo kama nyie na kuweza kumzawadia jezi ya Yanga, na mimi na uhakika ataitumia hii t-shirt kwa mazoezi yake. Ana mazoezi mengi mpaka ya push-up. Amefarijika sana na shughuli mbalimbali ambazo mmezifanya katika wiki ya mwananchi, shughuli za kujitolea, mmechangia damu, mmekarabati zahanati, mmechangia vitu mbalimbali. Anasema hongereni sana.
Kawadia klabu ya Yanga kushuka dimbani kucheza mchezo wa kujipima nguvu dhidi ya timu ya Kariobangi Sharks kutoka nchini Kenya. Yanga ikiwa katika kiwango bora imetesti bunduki zake mbele ya mashabiki 60,000 waliojaza uwanja wa Taifa, ambapo imeonyesha mwanga wa kufanya vizuri msimu ujao wa ligi na kwenye mashindano ya kimataifa, licha ya kuwa wametoa sare ya kufungana bao 1-1 na Kariobangi Sharks. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema timu yake imecheza vizuri lakini imekosa kasi kutokana na kukosa mechi kubwa za kujipima walipokuwa kambini mkoani Morogoro.
Hatukuamua kucheza mechi na matimu kubwa. Sababu gani? Sababu ya kufichika wachezaji, watu wakuye mingi siku ya leo.
Ni ile tulicheza mamacha kidogo kidogo, ile macha kidogo kidogo inaonekana leo jinsi tuliocheza leo tunakosa ile speed.
Na
Sababu gani? Sababu hatukuwa na mechi mingi ya wa timu ya niveau ya kubwa.
Baada ya shughuli ya leo, Yanga itarejea kambini kujiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya timu ya Township Rollers kutoka Botswana.
Wakati siku ya mwananchi ikihitimishwa leo hapa Dar es Salaam, mashabiki wa timu ya Yanga tawi la Singida wamesherehekea siku hiyo kwa kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali ya mkoa wa Singida pamoja na kuchangia damu kwa hiari katika mwendelezo wa matukio mbalimbali. Manuel Amasi anakuja na taarifa kamili.
Mashabiki na wakereketo wa timu ya Yanga mkoani Singida wakiwa na furaha tele wamefanya maandamano ya amani hadi hospitali ya mkoa wa Singida ikiwa ni kusherehekea siku ya mwananchi. Wakiwa katika hospitali ya mkoa wa Singida, mashabiki wa timu ya Yanga wametoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali hii pamoja na kuchangia damu kwa hiari.
Tukasema basi tukamilishe zoezi hili kwa kuwaona wagonjwa na kufanya shughuli za kijamii, kutoa damu. Tumeyakamilisha hayo yote, kufanya usafi, na hivi sasa tuko kwenye hitimisho, na baadaye tutaelekea kwa ajili ya kula chakula cha jioni na watoto yatima.
Wasione aibu, wajitolee. Yanga ni timu ya wananchi, na sisi tujitoe, tusiogope, tuthubutu na tuweze kukamilisha zoezi hili la wiki ya mwananchi.
Tumeona sisi tufike katika wodi kutoa zawadi za sabuni kwa wagonjwa na pia kuchangia damu katika hospitali ya mkoa.
Tuna timu nzuri ya kufanya vizuri. Sioni beki yoyote Singida, amini Tanzania hii wa kuweza kumdhibiti Balinya au kumdhibiti Ndama.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Bado tunaendelea kuitazama siku ya mwananchi, ambako huko mkoani Mara mashabiki wa klabu ya Yanga tawi la Musoma na tawi la Kiabakari wilaya ya Butiama wameadhimisha siku hiyo kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Undani wa taarifa hiyo naye Augustine Mgendi.
Mashabiki wa Yanga tawi la Musoma wametembelea hospitali ya rufaa ya Musoma na kutoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na kuchangia damu, kufanya usafi na kisha kutembelea magereza Musoma. Na wakiwa katika hospitali ya rufaa, mashabiki hao wakaanza kwa sala.
Tunakuomba uondoshe maradhi yao, tunakuomba uwajalie afya salama kabisa.
Utani kwa timu za Simba na Yanga ni jambo la kawaida, na hapo mwenyekiti wa Yanga tawi la Musoma Adam Gunje akarusha vijembe kwa msemaji wa klabu ya Simba, huku baadhi ya wanachama wakieleza dhima ya tukio hilo.
Manara akamletea katibu wangu message kwamba kuna simba wanaishi mjini hawana mikia, tufanye mpango na Serengeti, tuonane na Chief Park Warden atupatie mikia tuwasaidie wana simba walioko mjini kwa sababu hawana mikia.
Tumevutiwa kuja kuwatembelea wagonjwa, kuwasalimia wagonjwa, kuwaletea vitu mbalimbali kuhudumu kama wananchi. Naamini wananchi wanawathamini wananchi wenzao.
Shukrani kubwa nawapelekea viongozi wakuu tuliowachukua hivi karibuni kwa mikakati walioiweka na kwa mipango walioiweka iwe endelevu.
Nimeamua tu kuwachangia damu wagonjwa wa hospitali kubwa ya Musoma kwa ajili ya wale ambao wanatibiwa waweze kupona kwa haraka.
Na niseme tu wazi kwamba mimi mwenyewe ni mwana Yanga, kwa hiyo ni kazi yetu sisi watu wa Yanga. Ni jambo kubwa sana tunalifanya leo, hasa kwenye swala la kurudisha huduma baki kwa wale ambao wana matatizo, hususan wagonjwa.
Na wanachama wa Yanga tawi la Kiabakari wilaya ya Butiama mkoani hapa wakaadhimisha siku ya wananchi kwa kutembelea moja ya kituo cha kulelea watoto yatima, ambapo hapa mzee Petro Nyachuma akaanza kwa kueleza historia ya klabu hiyo.
Enzi hiyo Yanga iliamua kutaka kudai uhuru. Ilikuwa na wazee wa chini chini pale Dar es Salaam, lakini ilikuwa na watu fulani wakitoka zao huko na mameli wakiitwa Sunderland. Mzungu mmoja aliwapenda sana Waarabu.
Sisi watu wa Yanga tawi la Kiabakari tumeamua kufungua tawi la Kiabakari kwa maana ya kwamba Yanga ni timu pana. Kwa kuwa ni timu pana, sasa hivi Afrika nzima Yanga imemaliza matawi yake, isipokuwa tu sehemu za Uarabuni ambazo ni za wenzetu.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Wakati Yanga wakiadhimisha siku hii ya mwananchi hii leo, upande wa pili kwa watani wao wa jadi Simba wenyewe watafanya tamasha lao la Simba Day, tamasha la kila mwaka Jumanne ijayo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kusindikiza wiki hii ya Simba mkoani Geita, wametoa msaada katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Moyo wa Huruma.
Ni baadhi ya mashabiki na wakereketwa wa klabu ya Simba mkoani Geita wakiandamana kutoka katika tawi la Simba hadi kituo cha Moyo wa Huruma, kisha kupokelewa kwa shangwe na watoto hao. Ukawadia wasaa wa mashabiki hao kukabidhi zawadi zao kwa watoto zitakazowasaidia katika mahitaji mbalimbali.
Ili nasi katika Simba Day tuwe pamoja, tunashirikiana na watoto hawa yatima ambao kwa namna moja au nyingine wametokwa na wazazi wao au kwenye mazingira yale ambayo yamefikisha hapa, ili nao wajisikie amani kwamba Simba inawajali.
Tutaiandaa siku ambayo itakuwa ya Geita Day kwa ajili ya timu zetu hizi mbili, ili sisi tuwatembelee watoto yatima. Kwa hiyo naomba wananchi wapenzi wa mpira mkoa wa Geita, siku hiyo nayo tujitokeze kwa wingi na tuweze kuchangia ili kwa ajili tunaenda maeneo tofauti katika kutoa misaada kwa ajili ya kubariki vilabu vyetu ambavyo vinaingia kwenye ligi ya daraja la kwanza, kwa sababu aim ya mkoa wa Geita ni kuhakikisha kwamba mwaka huu ni lazima timu yetu moja ipande ligi kuu.
Watoto hao wamewashukuru mashabiki kwa kutenga muda wao na kuwatembelea, kwani kitendo hicho kwao ni faraja.
Tunawashukuru sana na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu pale walipotoa hii zawadi ikapate kuongezeka na waweze kubarikiwa.
Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Utujalie Simba taifa kubwa.
Na ni hayo tu ndio ambayo yanatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Naitwa Fatma Abdullah Chikang, takia usiku mwema.